Asasi za kiraia hapa nchini zimekuwa zikitegemea misaada nje. Hakuna utaratibu wa ndani ya nchi wa kusapoti asasi za kiraia ambazo zinalenga kuleta mabadiliko na maendeleo kwa wananchi wetu, wanawake, vijana, masuala ya afya, masuala ya elimu na kadhalika. Sasa huwezi kuwa na unategemea mtu wa nje alafu una uhakika, yani uncertainty ya kuendelea kufanya kazi na serikali au kufanya kazi kwenye nchi yako kama asasi ya kiraia iliyosajiliwa, kama kuna uwezekano wa kufutiwa uwepo wako baada ya miaka 10. Sasa mimi najiuliza maswali kama nakuwa na miaka 8 sasa na leo nataka nifanye ni renew taasisi yangu, na pengine kwa wale ambao wanafanya society washaambiwa kama asasi itakuwa inaenda kinyume na au inakandamiza masuala ya utawala bora au inahatarisha masuala ya utawala bora, na neno tafsiri ya utawala bora ile haijawekwa bayana ni ipi, unaweza ukafutiwa muda wowote. Kwa hiyo swala lile sisi hata leo tunataka kulisisitiza na kwenye uchambuzi wetu umekuwepo. Hakuna haja ya kuweka utaratibu wa kusajili mashirika haya ndani ya miaka 10 10, kwa sababu zipo taasisi nyingi sana zimesajiliwa. Basi tujue kwamba hili jambo liko kwenye taasisi zote, lakini limeangaliwa tu kwenye asasi za kiraia. Eneo jingine ambalo halijafanyiwa kazi vizuri inavyotakiwa ni eneo la mamlaka aliyopewa msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali, mamlaka makubwa iliyoambatana na masuala ya mitutu, polisi na kadhalika. Ni kweli tusingeweza kupotosha kwa namna yote ile, lakini tunaongea kile ambacho kimebainishwa kwenye mswada au kwenye sheria. Sasa kwa vyote vile nia yao inaweza kuwa ni nzuri au nia ni njema. Tumemsikia msajili, tumemsikia mwenyekiti wa bodi yetu anasema nia ya serikali ni nzuri. Pengine watu wanapotoshwa, kuna labda misconception, kuna distortion, kuna masuala na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi tunauliza kitu kimoja kikubwa moja tu kwamba huu upotoshwaji au misconception tulizonazo zingetoka wapi kama sisi tungeshirikishwa kwenye hatua ya awali? Inawezekana marekebisho, serikali ina marekebisho mazuri ambayo wanayaona yanapaswa yafanyike ili kuongeza transparency, accountability, kuongeza masuala ya credibility na kadhalika. Lakini haya yote tutayajuaje kwamba ni nia njema ya serikali kama mchakato huu litutenga? Tunataka kuambia serikali na wadau wengine kwamba tunapiga kelele kwa sababu mchakato huu umetutenga, ambavyo sheria yenyewe inatuhusu sisi wenyewe, lakini mwisho wa siku hatushirikishwi. Lakini athari inayoenda kukumba sekta yetu kupitia sheria hii ni athari ya kitaifa, maanake serikali itaumia kwa sababu